Baada ya mapumziko mafupi, sasa tunaingia kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi: nini umuhimu wa vitambulisho?
Kama jipu hivi.
Kitambulisho.
Vitambulisho.
Kitambulisho kina umuhimu kutokana na kwamba unaweza ukaenda sehemu labda kumwekea mtu dhamana, ukaambiwa kwamba lazima tunahitaji kitambulisho chako.
Sasa hivi mimi naweza nikaja nyumbani kwako nikasema mimi ni TANESCO, sina kitambulisho, na utaniamini kwa sababu labda kuna kitu umefanya, kuna madudu umeyafanya, kuna kitu umefanya, unasema ah, TANESCO kweli. Kwa hiyo naomba nahitaji milioni 6, utanipa milioni 6, naingia porini, unakuja TANESCO wenyewe wanakuambia hatujatuma mtu hapa, ina maana walikuwa ni matapeli. Kwa hiyo kitambulisho kina umuhimu kumtambulisha mtu, hata kama sura yake ni kitambulisho, lakini kitambulisho kinakutambulisha wewe kama ni nani.
Mnaona kazi hiyo?
Shushe usianze.
Ngoja nimteremshe kwa shangwe na vigelegele.
Najua maana unapenda kuongea sana.
Hapo imenipatia sana. Haya, tunateremsha abiria alafu mada yetu inaendelea kama kawaida.
Yeah.
Baada ya kuteremsha abiria, mada yetu inaendelea kama kawaida. Sasa kwa nini siku ya kwanza kabisa kutazama kitambulisho hivi nauliza kwamba mbona picha hiyo inapigwa nusu? Kwa nini isitoke mzima mzima? Kwa sababu inaweza kufananishwa na mtu ambaye ana matenge alafu sio wewe, kumbe sura yanafanana.
Ili wakujue mzima mzima.
Kwa nini inakuwa hivyo? Kwa nini inakuwa hivyo? Kwa nini eti dada?
Hiyo inaweza ikasaidia, lakini kwa upande mwingine haisaidii. Unaweza ukakuta labda ni mapacha, afu unampiga tu sura, labda sura wote wanafanana, lakini mwilini mwingine ana matege, mwingine ana matege, utajuaje sasa?
Yaani unamfuata Masai.
Yani hiyo kwa upande mwingine ina umuhimu.
Leo sikuwa leo.
Kwa nini unampiga tu mtu sura kama ni mapacha?
James.
Unaona kazi?
Aya, mwingine ana matege, mwingine ana matege, utajuaje?
Unaona
Masai, labda kama hujui kitambulisho, maana kitambulisho mi nafikiri ni kitambulisho haswa cha binadamu ni sura ya mtu, sio?
ndio.
Sasa sura inawezekana ikawa nusu na ndio maana vinakuwa nusu vile. Alafu pia mi kwa naangalia umuhimu wa vitambulisho kwamba ni muhimu sana jamani, vitambulisho na hivi vilivyopo, mi naomba serikali iboreshe, kwa sababu sasa hivi wamesimamisha ule utoaji, naona hauendelei, lakini mi naomba viboreshe kwa sababu kwanza vitambulisho hivi vimepunguza foleni kwenye serikali za mitaa na kwa wajumbe wa nyumba kumi kuchukua yale makaratasi, labda mtu anataka kufungua akaunti benki sijui na nini, makaratasi kibao. Lakini sasa hivi ukienda benki unaambia bwana, unataka kufungua akaunti yetu, naomba kitambulisho chako. Kama unacho kitoa pale, umemaliza biashara.
Tunaenda kwenye ile Waswahili anasema kipengele muhimu. Ndio hiyo sasa.
Kipengele.
Ndio ile ya kufurahi. Twende sasa. Jikase jikase kasana jikase. Rodiga, kuja hapa. Wewe ndio unachoma sindano, natoboa watu sindano. Hapa inafanya inatoboa hapa. Tumbo inakamata, inafuruga, inakamata mguu, inakamata majino, inakamata kila kitu. Pole pole. Pole pole mke wangu.
Aro we, hebu rudi.
Kama mara nasemaje?
Rudi huko.
Mke wangu iko kule ndani bwana.
Rudi huku kwanza.
Nini?
Uona kitambulisho?
Ya nini? Kitambulisho ya nini sasa?
Kitambulisho ni haki yako mwenyewe, na kama una uwezo ukaingia humu ndani, wewe nenda kaendelea na shughuli zako.
Kitambulisho ya nini? Makati unaniona mimi mwenyewe niko hapa. Kwa wifu inaniuma, wifu inaniuma.
Hebu rudi huku, wewe vipi? Nitakukatakata. Upe vitu vya urofa nitakututia.
Nini wewe? Alafu wewe hujui kama mimi ni nesi.
Wewe nesi?
Nasema ni nesi sime yeye.
Una sime?
Ndio.
Hebu nilione kama hilo sime, hebu nilione. Hebu nilione.
Ona, si hapa tena kali.
Achukua time.
Tai.
Kwanza nayo anakuruhusu kutembea silaha nani?
Huyo huyo sio mimi.
Chalaze nini ni?
Bwana, najua ile mcheza mpira ile inakaa Marekani inaitwa Donaldo.
Hakuna cha Donado wala nani hapa. Wewe hamna chochote ulichoweza kukifanya.
Nataka nionyeshe wewe leo. Mtoto wa kondoo vile ambaye anatwanga kichwa mtoto wa ng'ombe. Otoke. Aya, mada yetu inaendelea kama kawaida.
Lakini kwenye vitambulisho kuna vitu gani ambavyo vinakuwaga pale?
Ndio.
Jina kwenye
Jina,
Namba ya kitambulisho,
kitambulisho. Ehe.
jina, saini.
Namba, nembo, ehe, kitu gani kingine?
nembo ya kitambulisho.
Kuna saini ile ya vidole ile
Ya kukanyaga.
Ya, sasa ile ya vidole ndio inayokutambulisha kwamba wewe na pacha wako ambaye ana mitege na matege mko tofauti.
na ile tofauti, yeah. Ndio.
Lazima tujue.
Kumbe ni ile.
Ulidhania ni
Ni hata sijui na hata niona tu nasema kwa nini itoke hivi.
Lakini pia unajua, ingawa ndio watu wanasema kwamba kaka aliyeshuka anasema kwamba Masai kwamba Eti kitambulisho ukienda sehemu ndio kinakutambulisha kwamba wewe unafanya kazi TANESCO, lakini wangapi tumeona watu wamefoji vitambulisho vya sehemu fulani na wameingia sehemu fulani mpaka kwenye taifa habari tunaona kabisa kwamba wameiba kutokana na vitambulisho ambao wanasema kwamba wanajijulisha wenyewe wanafanya sehemu fulani.
Vitambulisho ambavyo vilivyotolewa na serikali vilishafanyiwa uchunguzi, vikajua kabisa kwamba kitambulisho hiki kinachotolewa na serikali ni hakika cha huyu mtu, hakiwezi kikabadilika kikawa tena cha mtu mwingine tofauti na huyu. Na vitambulisho vingine vipo vya makampuni ambavyo vile vinatolewa na mtu tu luxury, ameshachoka, anatoa tu pale, wanaandika bwana, hii ni identity card nini ya kumsaidia kwa ajili ya kampuni ile, kwa sababu wale yule ni mfanyakazi wao na kila siku anaingia pale. Na cha serikali kinajulikana kabisa kwamba utakapoingia sehemu yoyote au wewe unahitaji msaada sehemu yoyote, kinaonyesha kwamba hiki kitambulisho kimetolewa na taifa kwa ajili ya huyu mtu na hiki ni cha huyu mtu, na kinamuonesha kwamba huyu mtu kweli ni sahihi na ni kitambulisho chake, sio kitambulisho ambacho kimetengenezwa tu kiaina aina.
Tuseme nchi yetu tu, kama nchi yetu teknolojia ipo chini sana, maana kwa nchi nyingine huwezi kufoji kitambulisho hata sehemu yoyote, maana kuna zile skana, kitambulisho lazima wakiskani, wakidetect kabisa hichi ni cha mwenyewe. Kwao ni maendeleo.
Wewe mpaka uende ukaiyo sikana makati unaniona mimi ndio nimekuja naye pale.
Na Masai ya vitambulisho feki bwana, unajua haijaanza leo. Hiyo imeanza muda mwingi uliopita, kwa sababu kumbuke hapo hapo siku za nyuma kulikuwa na wanafunzi ambao walikuwa wanaenda kufuata elimu ya juu kwa kutumia majina ambayo si ya kwao, picha ya kwao, lakini majina si ya
Toka zamani.
Yeah.
kwao, na anasoma mpaka form 6, wengine mpaka vyuo anamaliza kwa kutumia majina ambayo si ya kwao, si ya asilia.
Yeah.
Wewe unaitwa Mwakafyale wewe. Wewe hiyo jina ya mwanaume kwa nini unaitwa hiyo?
Eti mwaka kwa nini umechagua Makafyale?
Kwa sababu inakuja haraka haraka mdomoni. Fasita fasita tu hiyo ndio ya kwanza kuja.
Yeah,
Angalia ule anacheka. Tembelea kurasa yetu ya Facebook hapo, toa hoja yako hapo. Na kama unataka kujua kesho utakuwa wapi, utaona hapo tunaweka ramani yetu hapo.
ni kweli kabisa. Sasa hivi tunaenda kwenye mitaani tukasikilize na tukapate kidogo hoja za Baspo.
Habari za jioni Mtanzania, karibu kwenye Minibuzz Buzz Pops, na leo tuko hapa Dar es Salaam. Mada yetu ijayo inasema, je, ni kweli wanaume wanajali michepuko zaidi kuliko familia zao? Tuingie mtaani kusikia wananchi wana nini juu ya hili.
Ambao wanajali familia zao na wapo ambao hawajali familia zao.
Hapana, hata wanawake pia wanafanya michepuko.
Wanapenda kutumikia mambo mengi, yani kujionyesha sifa kwa michepuko, kuona kwamba wanadili sana.
Na kulisha na kuvika, sawa, alafu unanizuilia kupata haki yangu. Kwa nini? Wakati huku nje hata wa shilingi 2000 unapata.
Wengi huwa wanajali wanawake wa nje. Familia yake huwaga haithamini, anathamini sana nje ya ndoa.
Haya, Masai
Nakumbuka tena kwa wale ambao mnatembelea mitandao ya kijamii, tembelea pale Bongo 5 upate habari moto moto, ujue nchi inaendaje ama dunia mzima inaendaje, na mambo ya michezo michezo, kikorongweso yote inapatikana pale, na Minibuzz so inaonekana pale pale Ngaraidwo.
moto. Minibuzz show sio so show yeah.
Ndio so hiyo sasa iko hapo. Na kama unataka kutupata tena kwenye mitandao ya jamii, unaingia YouTube unaandika Minibuzz Tanzania, utatupata pale. Kwa leo mimi na mtazamaji mwenzangu tunamaliza kwa pamoja, nasema Minibuzz toa hoja.
Minibuzz toa hoja.